Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Zikiwa ni siku chache tu zimepita tangu mwekezaji wa Simba pamoja na mwanachama wa Simba Mo Dewji kuzungumza na wanahabari pamoja na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na mikakati mizima ya Simba Sports Club, lakini pia ikiwemo ni pamoja na kocha msaidizi ambaye atasaidiana na Patrick Aussems Mchebe. Simba haitaki utani, kwani imezidi kuimarisha benchi lake la ufundi. Sasa imeamua kumshusha kocha msaidizi Etienne Ndayiragije, raia wa Burundi, ambaye kama mambo yatakuwa sawa atakuwa kwenye benchi Jumanne dhidi ya Al Ahly. Simba haijawa na kocha msaidizi tangu alipoondoka Masoud Juma Oktoba mwaka jana kutokana na kushindwa kuelewana na kocha mkuu Mbelgiji Patrick Aussems. Sasa michuano migumu ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Taarifa ambazo tumezipata kupitia vyombo vyetu vya habari inasema kuwa uongozi wa Simba upo kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho na Ndayiragije ili akawe msaidizi wa Aussems. Inadaiwa kuwa uamuzi huo umefikiwa hivi karibuni katika kikao cha bodi ya ukurugenzi wa Simba kinachofanyika juzi Dar es Salaam na kuongozwa na mwekezaji mkuu wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Habari za kuaminika zinasema viongozi hao kwa pamoja walikubaliana hilo kutokana na kuridhishwa na uwezo wa Ndayiragije tangu walipotua hapa nchini na kujiunga na Mbao Football Club, na sasa amekuwa akiongoza vyema KMC kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa KMC ambayo imepanda daraja msimu huu imekuwa ikionyesha soka la kuvutia. Sasa ipo nafasi ya 5 kwenye ligi ikiwa na pointi 35 baada ya kucheza michezo 24 na kuzipiku klabu kongwe ikiwemo Prison. Jambo jingine ambalo uongozi umeliona ni swala zima la mawasiliano. Aussems ana uwezo mkubwa wa kuzungumza Kiingereza na Kifaransa ambao ndio lugha yake mama, lakini pia Ndayiragije naye anazijua vizuri lugha hizo, lakini pia faida nyingine kwake ni kwamba anaweza kuongea Kiswahili kwa ufasaha. Kwa hilo Aussems atakuwa amepata nafuu katika kuwasiliana na wachezaji hasa wasiojua vizuri Kiingereza au Kifaransa, ila wanajua Kiswahili pekee, kilisema chanzo hicho ambacho ni cha habari. Kiongezea kuhusiana na kile ambacho ameendelea kuongeza, uongozi unaendelea kufanya naye mazungumzo na kuhakikisha unainasa saini mapema iwezekanavyo kabla ya timu hiyo kupambana na Al Ahly Jumanne ijayo jijini Dar es Salaam. Alipoulizwa katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe kuhusiana na hilo, amesema mpango huo wa kutafuta kocha msaidizi upo, mazungumzo yanaendelea, lakini sasa sina cha kusema kwa sababu bado haujakamilika. Kwa upande wa KMC, ofisa habari wa timu hiyo Anwari Binde akizungumzia swala hilo amesema kwamba upande wetu hatujapata taarifa hizo kama uongozi, kwa hivyo hatuna la kusema, lakini pia ikumbukwe kuwa Ndayiragije bado tuna mkataba naye wa miaka 2 wa kuifundisha timu yetu. Hii ni taarifa sasa ambayo ni rasmi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kocha msaidizi wa Simba Sports Club endapo atachukuliwa na kuweza kusaidia timu hiyo, ambako anatajwa Ndayiragije, kocha wa KMC ambaye alitokea Mbao Football Club na kuelekea pale ambako anahitajika sasa na Simba kuweza kuwa kocha msaidizi na kuweza kumsaidia Aussems katika mazungumzo, lakini pia katika benchi la ufundi, na huenda kama dili hili litakamilika basi atakuwepo katika benchi la ufundi siku ya Jumanne kunako mchezo dhidi ya Al Ahly na kuweza kuisaidia Simba katika kuhakikisha kwamba wanashinda katika mchezo huo na mengine mengi. Mimi naitwa Kevin Nova, ni Dream Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ambayo itakusababisha wewe kuweza kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi ndani na nje ya nchi. Asante na wakati mwema.